Imani ni kuwa na mambo unaotumainia, yaani ni kitu natumainia kitakuwa, lakini ya kwamba hiyo kitu hauna. Tunasadiki, tunaomba na mambo tuyaoni. Tunasema Mungu bariki, Baba tupe gari, Mungu, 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 lakini ya kwamba hatuioni. Tuna imani tutapata gari, lakini gari hatuioni. Tunaamini tutapata pesa, lakini pesa tusiioni. Ndio maana hatutembei kama sisi ni wagonjwa mbele ya macho ya watu. Maana hata tukitembea kama sisi ni wagonjwa kwenye macho ya watu, hawatatuhurumia. Yule atakapotuhurumia tutembee mbele zake ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana mimi ni mjane na huwezi kunipata, nimejikuta hapa. Nitajikujia Mungu, anihurumia Mungu. Atume malaika kutoka mbinguni aingie na mlango ule. Asante. Na ndio maana jana malaika alitumwa. Malaika alitumwa mmoja peke yake. Akaja akakaa pale, akakunywa chai, akamaliza kunywa chai na mtoto wake, akachukua simu, akatuma 30,000. Alikuwa malaika. Alikuwa malaika. Maana Mungu aliangalia moyo. Mungu alijua leo nitanunua ile unga. Nitanunua ile unga. Ndio mtu hana unga abebe. Lakini kwa sababu hatuna imani, hatuna imani, tunataka kuonesana mbele ya watu sarakazi. Inaitwa sarakazi. Tunataka tuoneshe watu sarakazi. Inaitwa sarakazi. Tunataka tuhurumiwe, tupewe vitu hatukutafuta. Tunataka tuhurumiwe, tupewe vitu hatukutafuta. Tunataka tuhurumiwe na watoto wetu. Tunasumbua watoto tulisaa. Watoto tunawasumbua kila wakati ni simu, kila wakati ni simu, kila wakati ni simu. Watoto wako wakutumia pesa, maana wewe mwenyewe hujiamini. Wewe mwenyewe una imani ya maisha yako. Kwa hivyo utafanya mtoto afanye umalaya ndio akutumie pesa. Mtoto wako atafanya umalaya na mwanaume ndio akutumie basi, ndio akufurahishe. Kaa chini. Utalazimisha mtoto atafute pesa. Kwa hivyo atafanya anything ndio akufurahishe. Mtoto atafanya kila kitu, ataiba, atafanya umalaya ndio akutumie hiyo pesa unataka, ndio akufurahishe. Maana wewe ulikataa kutumia imani yako usaidike. Unategemea imani ya watu wengine. Kukula kwako ni imani ya mtu mwingine. Kuvaa kwako ni imani ya mtu mwingine. Kuishi kwako ni imani ya mtu mwingine. Wewe una imani yako. Wewe una imani yako. Wewe una imani hata kidogo. Na ndio maana umezaa mtoto, umewacha nyumbani, maana hauna imani. Umewacha watoto. Watoto hujui wanakula nini, hujui wanafaa nini, ulitupaniza mtoto. Na ukaenda, na ukatoka kwa geti na ukamove. Imani. Imani ni kuamini vitu hakuna. Imani ni kuamini kitu hauoni. Mungu hataki, anataka tuamini kitu hatuoni. Maana tuna imani, tunabidi tukulie imani ya watu. Ndio maana tuko na mahasira, tuko na bitterness, tuko na uchungu kwa moyo. Maana tunasikilia watu vibaya. Maana sisi wenyewe tulikataa kutumia imani. Sasa kuna bidi tutumie imani ya watu wengine. Tunakula kwa sababu ya watu wengine, tunavaa kwa sababu ya watu wengine, tunaishi kwa sababu ya watu wengine. Sisi tuwezi kuishi bila watu wengine. Na tunaweza kuishi bila watu wengine. Ndio maana unaona mwanamke hawezi nunua broti maana ya bwana yake. Siwezi nunua broti, siwezi jenga maana niko na bwana. Kila mtu duniani anakuanga na maisha yake. Kila mtu ako na maisha. Kila mwanadamu ako na life yake. Imani yako ilishushwa. Imani yako ilishushwa maana unategemea